Yaani mliamua hii town wanaume hapumziki. Every time ni kutafuta pesa. Every time unatafuta pesa na njia zote. Yaani kweli kazi ni mingi, DCI ndio shida. Imagine msee wangu juzi boy wa beshte yangu anataka kuuza nduthi. Amepost kwa internet FB anataka kuuza nduthi. Wakakuwa wamepatana na msee huko internet na wameongea wameongea wamesikizana mpaka bei. Jamaa walitajiana bei ni 80K. Na sikafika jamaa amekubali. Jamaa akamwambia fanya hivi, nimetuma msee akuja confirm hiyo nduthi, angalia iko sawa, biashara ipigwe. Na wakaambiana ni sawa. Jamaa akatuma ule beshte yake akuja angalie nduthi. Haya, akakuja akaconfirm, akaangalia nduthi ama iko sawa, akaipiga piga reza hapo, sijui nini, kupiga piga nini, kutest test hivi, ka road test kidogo, akaona kitu iko fiti. Kwani iko kitu iko fiti, akapigia ule beshte yake mwenye nduthi sasa, akamwambia wewe niaje, nduthi iko sawa, we lipa. Kuja na nduthi. Akamwambia ni sawa. Mjamaa akaingia sijui ni banki gani, akaandika check na akapatiana. Kupatiana check kwa nini? Kupatiana check kwa bank, akarudi akapigia msee simu. Kamwambia ni aje, nimekutumia do, nimepatiana. Kamuuliza do umepatiana aje na sijaona notification kwa simu yangu. Kidogo hivi notification ikaingia. Ati dear fulani fulani, pesa imeingia kwa account yako lakini ina check. Akaambia huyu jamaa wa nduthi, huyu beshte yangu, dosi umeona notification imeingia, umeona message imeingia. Patiana nduthi na logbook. Akamwambia hapana. Kama ni log, kama ni check itabidi ungojee kwanza imature, do ingie kwa account yangu, alafu tena sasa nipatiane vitu. Hata msee huyu msee wako nimemwelezea kwetu. Hata nimemwelezea area yangu. Do yako ikimature, wewe utakam uchukue nduthi yako. Ah, jamaa akachachisha akachachisha, ni nini? Umegojea kwanza niingize do, si nishamaliza biashara yangu, nishakuwekea do yako. Nini nini check, wewe gojea imature, urudi do yako ifike. Jamaa akamwambia na mimi si fala. Hakuna time naweza patiana nduthi yangu na logbook kama pesa haijaingia kwa account. Yes, check ushaandika, lakini pesa haijaingia. Mgoje pesa ingie, mali yenu mfanye nini? Mkujie. Mjamaa akamtishia, akamwambia mpaka nitakam na makarao sijui nini nini nini. Mjamaa akamwambia wewe hata ukitaka kama na makarao haina shida. So as long as nimekwambia ni check yako inataka igoje imature. Imagine mimi sitakupatiana nduthi kama hiyo check haijamature. Mjamaa akampigia simu siku mbili tatu nini nini. After then mjamaa kurudi kurealize, imagine check ilikuwa fake. Hebu niambie kingemramba aje? Isipokuwa ni venye alisema kwanza angoje check yake imature. Hebu imagine kama angekuwa na haraka ya kupatiana hiyo nini. Saa hii hiyo message imefikishia kwa mtu yote anauza gari, anauza nduthi ama kitu yoyote inahusiana na kuuzia mtu. Usikubali kama mtu anakuuzia money cash ama aweke pesa kwa M-Pesa, lakini usikubali story ya nini ya hiyo ya check. Kitakuramba. Hebu imagine sasa kama Muriongo angepatiana nduthi alafu tena check baada ya siku 3 ambiwe check ilikuwa fake. Na ushapatiana nduthi na logbook. Kingemlamba watu huku nje mkae safe.